Kwa afya, uzima na uhai ambao tunao, hatuna namna zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa Kiarabu tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ukiachana na hayo yote, katika mpira kuna kitu kimoja kinaitwa ups and downs, yani kupanda na kushuka, na hili ndilo ambalo naenda kudiscuss na mwalimu Godlisten MURO. Mimi naitwa Abdallah Shaban Mbegu. Mwalimu MURO, habari yako?
Niko salama.
Salama kabisa.
Kwani mkiwa mnasema kitaalamu tunaita, huwa ni kitaalamu au Kiingereza? Kwa sababu mtu anakuambia kitaalamu hii inaitwa cutback pass.
Hivi sio kitaalamu, ni Kiingereza.
Sio kitaalamu, ni Kiingereza, kwa sababu kitaalamu hata Kiswahili kinazungumzia utaalamu.
Kumbe.
Kwa mfano mhandisi si mtaalamu?
Kwa Kiingereza engineer.
Kwa hiyo ni lugha tu, yaani mtu anaweza kuambia eti kitaalamu ile inaitwa locomotive feint, kumbe Kiswahili ni kukimbia huku anapepesuka, au sio?
Okay.
Ile inaitwa cave, kumbe ni chinja. Kwa hiyo huwa sio kitaalamu, ni kwa Kiingereza.
Ni Kiingereza. Basi ngoja niwaambie. Kwa Kiingereza. Bwana mwalimu, habari yako?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu, kila kitu kinaenda sawa, silipi kodi yoyote kwenye pumzi ya uhai, na kama ni hivyo basi namshukuru Mungu, silalamiki.
Nakuona kabisa. Ndio. Mwalimu MURO, kwenye viwango vya wachezaji wa Simba Sports Club, dirisha dogo wameingiza wachezaji karibia 7 kama sio 7, ndio, lakini wachezaji wote wameonekana kuingia kwenye mfumo na kuweza kutoa matokeo na wanasimba wote wanawaenjoy na wanafurahi.
Takriban 7, yes.
Lakini Ino Jospin LOEMBA ameonekana alianza vizuri akaimbwa sana, lakini mpaka sasa ukiongelea NBC Premier League hana goli hata moja, na inaonekana kama kiwango chake kinashuka taratibu taratibu. Unaongeleaje kiwango cha Ino Jospin LOEMBA?
Yes, Bwana Abdullah Mbegu umetoka kuzungumza wachezaji takriban 7 ambao wameingia dirisha la Disemba kuja Januari, hasa baada ya michuano ya AFCON ndio walianza kuitumikia Simba. Maybe ukiwa kaunti haraka haraka ni Mahmoud Tanja Kasali Jibo kutoka Niger, kuna Kibabage, kuna Ismail Olivier Toure, kuna Libasse Gueye, kuna Anise Ura, kuna Clatous Chota Chama na Ino Jospin LOEMBA.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Nafikiri kwa kukaunti kwa haraka, si ndio?
7. Kwa haraka haraka ni 7.
Japo kuna players ambao maybe hawakuanza vyema msimu, lakini baada ya kuingia kwa kocha Steven Barker wameonekana kupata chansi and wanaweza wakaonyesha kitu kina Morris Abrahamu hao.
Naona tulimsahau Mwangosi.
Mwangosi sasa ni trial ilifanyika.
Okay.
Haikuwa ni ile usajili wa kusema straight forward unatoka kwenye tunasema top, top team unakuja, kwa maana hii ni demand ya team.
Okay.
Tunaongea hawa ambao wamekuja wameingia straight kwenye kikosi. Sababu Mwangosi naona ni kama bado yuko kwenye trials.
Sawa. Okay.
Na unaweza kuta maybe hata gharama zile za uhamisho na kadhalika, maybe unaweza kuta hata zimelipwa tu pasho, au sio?
Oh. Ndio.
Lakini kuna players unasema okay, hapa hata kama gharama imetoka probably unaweza kuta 75% ishalipwa.
Sawa.
Yaani huwa ndio football ilivyo. Kuna players anakuja kama sehemu ya probation time. Kwa maana hem, tutamwangalia, hebu tumuone alivyo. Yuko kwenye internship, tuone anaweza akatufaa ama vipi. Kitokea fresh jamani, tutamalizia fungu kubwa lililosalia. Lakini kuna wapo ambao unasema Chama akigeuka hapo ni biashara.
Okay. Ndio.
Kibabage ni business. Aniseura pamoja na Libasegei ile ni business.
Pesa hiyo.
Au sio?
Ndio.
Na kadhalika. Yes, of course kuna baadhi ya players utaona wamefanikiwa kukliki moja kwa moja. Yaani walivyokuja hawakupitiliza bench, wamepitiliza uwanjani.
Ndio.
Unaona Mahmoud Tanja Kasali kwa kukosekana kwa Yakub Suleiman pamoja na Musa Papa Kamara, ngumu sana kuona Simba inakwenda na Hussein Abeli kwa sababu hawajawahi kumpa hiyo trust ya kuwabeba kwenye mechi kubwa.
Ndio.
Maybe standard yake haijawahi kuwaridhisha.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa na Kasali ilikuwa hakuna namna. Lakini Ismail Olivier Toure the same case. Huna Karaboue Chamou, huna Shefondo Malone. Kwa hiyo ulikuwa unabakia Wilson Nangu aliumia mwanzoni mwa msimu.
Ndio.
Kwa hiyo unaona defenders wote waliingia, dirisha kubwa aliingia Rushine, Toure ndo amekuja kuwa partner wake mzuri.
Okay.
Leo anaweza akacheza Toure na Vedastus Masinde, Kuna kijana wa jina wako Hussein Mbegu wapo pale, au sio?
Hussein Mbegu, yeah.
Kibabage amekuja kuonyesha standard kwamba Mligo umeingia kuchukua nafasi ya Shabalala, lakini ngoja nikuonyeshe fullback ya kushoto ya kisasa inavyochezwa.
Inachezaje?
This is a modern way ya kucheza fullback ya kushoto, na ameweka hiyo standard mpaka wanamuita mzee wa kujitutumua.
Okay.
Chama ameonyesha hiyo standard yake. Involvement ya mabao mangapi?
Magoli almost 16.
16 involvement, si ndio?
Ah, okay. Ndio.
Kwa maana ya mchango wake, sawa.
Ah.
Lakini utaona pamoja na mengine matukio kama kusababisha penalty na kadhalika. Kina Anise Ura na Libasegei, kila mmoja ukimgusa pale ameshakuwa involved kwenye mabao 8-8 na kuendelea, kwa maana assist pamoja na mabao ya kufunga.
Ndio.
Wote nyota zao zimewaka, wote kila wanachokifanya kinaonekana. Ukimcombine na wale walioanza msimu kina Neo Maema, kina Selemani Mwalimu, kina Mpanzu, unaona timu hii hapa. Lakini umeuliza kwa nini Ino Jospin Loemba, mchezaji wa zamani ambaye alikuwa akitumika katika ligi ya Angola, au sio?
Ndio.
Mchezaji ambaye anacheza national team ya Congo Brazzaville, ama wao wanajiita Republique de Congo, maana yake Jamhuri ya Congo jina lingine, kama miongoni mwa viungo wao bora kabisa wa nyakati za hivi karibuni.
Ndio.
Kwa nini anaonekana ana ups and downs? Kwa nini anaonekana amekuwa anaingia toka, amekuwa na consistency ya kawaida sana ya kiwango chake, au hana kabisa hiyo consistency?
Okay.
Nafikiri nimefuatilia Loemba kwenye position ambayo anacheza ndani ya kiwanja. Unajua bahati mbaya kuna ule msemo wazungu wanasemaga jack of all trades, master of none. Yaani unakuwa uko vizuri katika kila kitu unachokifanya, lakini unakosa kuwa master wa kitu kimoja tu.
Okay.
Kwa mfano, utakwambia kitu. Ushasikia watu wanaitwa multi-talented?
Ndio, ndio.
Unajua wale hawafaidikagi kwenye maisha yao na talenti zao.
Okay.
Yaani nitakwambia kwa nini.
Yaani ishukua
Wachache sana wanafaidika. Yaani ukishaona mtu anakwambia ana talenti nyingi, ujue ni ngumu kuwekeza kwenye talenti moja na ikafanikiwa. Kwa mfano mtu anakwambia, mwanangu klasi niko vizuri, kipaji cha mpira ninacho, cha mziki ninacho, au sio?
Ndio.
Kingine kipi?
Atakwambia labda ni dansa pia, mambo ya muziki muziki yameingia.
Sasa huyo asipopata mtu wa kummenta aweze kuwa ana focus kwenye kitu kimoja, huyo mtu ni ngumu sana kuja kuwa specialist, ni ngumu sana kuja kuwa mtaalamu wa kitu kimoja.
Okay.
Yaani lazima uwekeze kwenye kitu fulani. Ndio maana Chama utamwona yote anayofanya kiwanjani, lakini yeye ni playmaker.
Okay.
Amewekeza kwenye kuwa mpishi. Atafunga sawa, lakini yeye ni mpishi wa mabao. Chama akitengeneza bao sawa, una celebrate kuliko akifunga bao. Unanielewa sijui?
Nakuelewa, nakuelewa.
Sawa? Yaani kuna mtu, kuna matukio akiyafanya, Faisal anafunga mabao vizuri na top scorer mabao 12. Ila akitengeneza bao unafurahi kuliko akifunga.
Akifunga kabisa.
Sawa? Pacome Zouzoua akitengeneza move ya bao akachukua watu wawili katani kadensi mpira afu kaweka bwana Dube hapo, unafurahi kuliko akifunga bao.
Pap.
Si ndio bwana? Kuna players una enjoy akiwa defender. Yaani kwa mfano Ibra Bacca.
Ndio, ndio.
Huwa anafunga mabao. Huwa anaweza akapiga hata assist watu wakafunga. Ila Ibra Bacca ikitokea kuna move ameenda kufanya tackling afu ilikuwa ni one of the deadliest attack.
Ndio.
Ilikuwa shambulizi la kufa mtu la kwenda Yanga. Akaenda akaclear au national team. Watu wanasisimka kuliko hata bao analofunga.
Kweli.
Bwana, umenielewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Ndio maana hata kwenye daladala kuna mtu akikaa mlangoni pale kuitaita abiria na ndani anavozidai chenchi, yani una enjoy wewe mwenyewe unapenda. Lakini anaweza akamwambia mimi ni dereva mzuri, ila kwenye udereva asiwe anavutia.
Asiwe anavutia.
Lakini pale akikaa zake sasa, Mbagala rangi tatu, sijui kwa Azizi Ali, shangazi huko, mjomba huko, dogo hapo 200 yangu, yani wewe mwenyewe unafurahi.
Pale kwenye ukonda wake pale, mama mkwe.
Kwa hiyo lengo langu ni nini? Inawezekana wachezaji viraka wanapendwa sana na makocha. Versatile players wanapendwa sana na makocha.
Ndio.
Lakini wachezaji hao hao viraka huwa wanapitia syndrome kali sana ya kutokuwa master wa position fulani kiwanjani. Nimekutoa mbali sasa ndo nakuja sasa kukwambia kuhusu Loemba. Loemba anacheza nafasi nyingi sana kiwanjani.
Ndio.
Loemba anaweza kucheza winga yoyote kulia na kushoto. Loemba anaweza kusimama kama force number 9, striker kivuli, ameshachezeshwa. Mechi ya kwanza ya dabi Machi Mosi pale Zanzibar.
Ndio.
Sare ya 0-0, yeye alicheza kama force number 9.
Okay.
Loemba anaweza kucheza namba 10 pale anapocheza Chama.
Ndio.
Loemba anaweza akacheza chini kiungo namba 8 anapocheza Neo Maema au Kante.
Ndio.
Sawa bwana?
Nakuelewa.
Loemba unaweza ukaamua umtumie kwenye double pivot. Yaani viungo wa chini pale ukasema Kagoma na Loemba chezeni.
Chezeni hapa.
Sawa? Kwa ni versatile. Ni mtu ambaye kila eneo anaenjoy kucheza. Kwa hiyo utakuta mwalimu akiwa anaendelea kuisuka timu taratibu taratibu, anapenda kuona watu ambao ni maspecialist kwenye maeneo yao. Ndio maana Steve Barker tangu amekuja Simba, nguo yake ya sikukuu kwenye maeneo ya pembeni. Nikisema nguo ya sikukuu maana yake option bora kwenye mawinga amebakia na Libasse na Anseura.
kabisa Kabisa.
Kwa sababu wameinvest kucheza kama mawinga.
Ndio.
Wameinvest kuleta athari wakiwa wanatokea pembeni. Chama ameinvest kwa playmaker, hutamkosa kwenye kikosi, ana uhakika wa namba yake. Kagoma na Kante wameinvest kwenye kucheza eneo la kiungo wa chini.
Kabisa.
Neo Maema amejitambulisha kabisa, rukeni rukeni, namba 8 yangu mnipe.
Hii ya kwangu mimi.
Yule X Factor aliyokuwa anazungumza na Fadlu Rahman Davids msimu uliopita.
Kabisa.
Ndio huyu Neo Maema sasa. Kwa maana au kimchezesha kwenye namba 8 mbele tu ya Kagoma. Ama mbele ya Kante Alassane Maodo. Kwenye namba 8 ile ya kizamani. Zamani walikuwa wanasema namba 8.
Ndio.
Lakini this time kwenye lugha ya football tunasema central midfielder kwa lugha ya Kizungu.
Ndio.
Au sio? Kwa hiyo utaona hawa wamejiestablish. Kapombe ni fullback. Yule Kibabage si amekuja Simba?
Ndio.
Si ndio ameingia dirisha dogo?
Ndio.
Kwa nini anaimbwa nchi nzima? Yeye ni wingback, kajiestablish ni wingback.
Ndio.
Na attack na defend, lakini mimi ni namba 3. Rushine angeza akasema anaweza kucheza namba 6. Si anaweza kupasia?
Ndio.
Si ana composure na mpira mguuni?
Kabisa.
Si anaweza kublock?
Ndio.
Kwa nini asingeweza kusema anaweza kucheza hata namba 6? Kajichagulia kieneo nachoweza kukimaster ni na center back. Amekuwa master. Kwa hiyo inawezekana Ino Jospin Loemba kwa ule uwezo wa kucheza maeneo mengi ni faida kwa timu, lakini kuna muda inakuwa hasara upande wake. Nacheza wapi kwenye uhakika?
Okay.
Sawa bwana?
Nakuelewa.
Na ndio maana hata akifanyiwa sabu, wakati mwingine mwalimu anafanya sabu ya Ino Jospin Loemba, sawa?
Ndio.
According to eneo gani limelegalega, sio according to eneo gani Loemba anaenda kuwa master.
Huyu bwana anaweza kuingia
Kwa hiyo unaweza kushangaa Maema amechoka, Loemba ingia. Kagoma kachoka, njoo pumzika, Loemba ingia. Libasse bwana aeleweki, Loemba ingia. Namba 10 Chama leo bwana, Loemba ingia. Juu kabisa kwenye striker mwalimu sijui vipi, sijui Mpanzu, Loemba ingia.
Na utawasikia mashabiki wakiimba, ingia Loemba.
Unanielewa? Kwa sababu anakava maeneo. Kwa kuna wakati ni faida, lakini kuna wakati inamchelewesha yeye kuonekana ni master. Lakini mimi kila nikimtazamaga Loemba, honestly speaking, huwa kama Simba ingekuwa inacheza mara kadhaa na manamba 10 wawili, yani 6 mmoja, 10 wawili,
10 wawili,
kabaji mmoja mgumu, alafu 10 double hivi. Kuna wakati anachezaga Chama na Maema kama double namba 10, au tunaita half 8 half 10, wanakuwa nusu namba 8 nusu namba Sawa?
10. Ndio.
Hilo eneo ino ni hatari. Nitakwambia sababu. Kisha kuwa na namba 10 wawili, lazima uwe na mmoja mtulivu, mpole akiwa na mpira, hana mawenge.
Ndio.
Alafu lazima uwe na ball dancer.
Okay.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Akicheza yeye kwa mfano na Maema, Maema anaweza kupoza. Asiwe na papara, bali kije na nata. Napoamua kupeleka au Chama. Wakicheza wawili manake yeye atakuwa na uwezo wa kufanya mavurugu. Sababu yule ukimpa mpira mzee wangu ni kama dancer wa muziki.
Anaweza akadana juu ya mpira, mpira akaufanyia vitu ambavyo hujawahi kuviona. Ana hiyo ability ya kufanya hayo madude yatokee. Kwa hiyo Loemba ni aina ya wachezaji ambao baadhi ya timu angekuwa ndio namba 10 hawapo. Kwa mfano Chama asingekuwa Simba, Maema asingekuwa amekliki, yeye ndo angekuwa namba 10 wa Simba. Sababu anapenda kuwa free uwanjani. Ndio maana anakimbia maeneo mengi. Unamwona hata Ronaldinho Gaucho alivyokuwa.
Ndio.
Ukiwauliza wafuatiliaji wa mpira wa zamani, hata wale nguli waliokuwa wanajua kuchambua, mpaka leo wanashindwa kusema Gaucho alikuwa namba ngapi. Mimi binafsi Gaucho ndo mchezaji wangu bora wa maisha yangu yote.
Ndo goto wako.
Yaani ndo goti wangu Ronaldinho Gaucho. Sio Messi wala sio Cristiano.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini Gaucho ukiuliza namba yake halisi ni ngumu kuimaster kwa sababu alikuwa mara namba 10, mara winga, anaweza kucheza namba 8.
Ndio.
Ila alikuwa ana talent ya kufanya matokeo yatokee. Kwa kesi inachokuja kwa Loemba ndio hii nilichokupitisha kwa Gaucho, kufanya matokeo yaonekane, kufanya vitu vitokee, make things happen. Kivipi? Impact yako ya mwisho. Ndio maana unataka kuniambia hapa Loemba pa tangu amekuja unaweza kuona hajafunga mabao labda hata matano kwa mashindano yote. Hatumdai kwa sababu kesi yake sio kufunga. Kesi yake ni kuplay make, kufanya vitu Vitokee.
vitokee.
Je, ametengeneza assist ngapi? Hata tano bado hazijafika.
Ndio.
Kwa kesi inayokuja wapi anatakiwa ajione kama sehemu yake the best ya kufanya mambo yatokee?
Ndio.
Na mwalimu amtumie. Sasa ile ukiraka wake ndio maana unakuta mwalimu atampachika popote anapoona anahitajika kuwepo.
Okay.
Takwambia kisa kimoja. Dabi ya pili ya Kariakoo iliyofanyika Mei 3 pale Isamuhyo.
Ndio.
Simba ametangulia dakika 9 mabao mawili.
Mawili.
Yanga anakuja kusawazisha. Simba walimkosa Alassane Kante. Wakaanza na Kagoma na Neo Maema. Ile mechi alianza Loemba kama alivyoanza kule Zanzibar kwenye mechi ya 0-0 ya ligi kuu. Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Hakuna mwanaume alicheza dakika 45 kwenye kiwango cha juu ile mechi ya Isamuhyo ya dabi kama Loemba.
Kama Loemba.
Kwa sababu ule ukiraka wake mwalimu alimuhitaji eneo hili Mpanzu ndo alianza kama namba 9.
moja. Ndio.
Ndo akaja akatengeneza mpaka bao la Chama.
Ndio.
Si ndio? Winga moja alikuwa Libasse, winga moja Chama. Sawa? 6 na 8 Maema na Kagoma.
Kagoma.
Sawa? Namba 10 akawa Loemba. Ila angalia 10 yake alipokuwa anaicheza. Akamwacha Chama atoke winga aje ndani. Loemba akawa free player. Ilisaidia Simba kwenye kupora mipira. Mipira mingi sana ambayo Simba ilipora mechi ya dabi ya Kariakoo pale Isamuhyo, aliipora Loemba. Mpaka anakuja kutoka kwenye dakika ya 60 na kitu 70 na anampisha Morris Abraham. Alikuwa yuko hoi bin Taban sababu alikava eneo kubwa na ule uwanja wa Isamuhyo ni mkubwa sana.
Ni mkubwa sana.
Urefu tu mita 110.
Hatari.
Wakati Taifa ni mita 105. Upana Taifa na Chamazi ni mita 68. Pale Isamuhyo ni zaidi ya 72.
Hatari sana.
Players wengi ukutana nao Isamuhyo, Meja Jenerali Isamuhyo pale, wao watakwambia tukicheza viwanja vingine Muro ni kama atacheza kwenye visinia tu, kwenye visahani, ila pale Isamuhyo ile ni libeseni.
Libeseni.
Karai, kwa sababu ni pichi kubwa Kwa ambao tumecheza cheza mpira hata kwenye level ya ndondo, ya ushindani ule wa ndondo, tunaweza tukawa naelewa kucheza kwenye uwanja mkubwa, alafu maybe upangwe kwenye maeneo ya pembeni.
kabisa. Hatari sana.
Unakimbia mpaka unasema nani alinituma nije uwanjani.
Ni balaa sana hayo maeneo.
Unamheshimu kila mchezaji ukishatoka pale. Umsemisemi ovyo.
Utopiga fujo.
Sio mimi naongea kwa discipline. Kwa sababu naelewa usipokuwa fit alafu na bahati mbaya ukute timu inapiga pasi wapinzani wako. Ukienda pale kule, ukifuata kule nyuma yako. Yaani unaanza kutukana timu, unajitukana wewe, unaangalia benchi sifanyiwi sabu. Afu unakumbuka nyimbo za wazee wetu kina Msondo Ngoma, wanaume tumeumbwa
mateso,
au sio? Ushaelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo Loemba alifanya kazi kubwa sana kwenye ile dabi na aliwasaidia sana Simba kwenye kupora mipira.
Okay.
Kwangu mimi alikuwa man of the match wa dakika 45 za kwanza.
Za kwanza.
Kwa sababu mipira mingi ambayo Yanga walifanya turnover, kupoteza mipira, pressure ilikuwa inatoka kwake yeye. Lakini ilipofika muda wa second half, Dakika 70 alikuwa nyanga nyanga. Umeona sasa hiyo hasara ya kutumika eneo kubwa la kiwanja.
Ndio.
Kwa impact yako kwenye finishing ama kwenye pasi ya mwisho inakuwaga ndogo. Energy kubwa inapotea hapa katikati.
Okay.
Ila Chama anajua eneo lake ni kutokea hapa kwa Kibabage, nisogee pale katikati, nicheze pasi mbili tatu na niende eneo la juu kabisa.
Okay.
Sawa mzee wangu?
Ndio.
Anaelewa Maema. Mimi najichorea tu ka square changu.
Hapa tu.
Nitoke hapa kwa Kagoma mpaka pale kwa Chama.
Pale.
Watu wanajichorea vimajukumu vyao. Au sio? Lakini ukishakava eneo kubwa ndo kinachomkuta Loemba. Ni one of the best, bonge moja la talent.
Loemba.
Ana talent ya hatari. Yaani ukisema pale Simba nani mchezaji anafanya vitu mguuni kuchezea chezea mpira? Ah, brother, nafikiri yeye na Aniseura utawataka ubaya.
Wana balaa sana.
Yeye na Aniseura wako mbali sana kwenye ile kuufanya mpira wanachotaka. Chama yuko kwa ajili ya kufanya matukio anavyotaka. Ila wale wajomba ukisema fanyeni vitu hapo, ni kama wote wamezaliwa Afrika Kusini kwenye ile Shibobo au wamezaliwa Rio de Janeiro.
Okay. Shibobo hizi.
Asubuhi tu unalitazama lile sanamu la Christ the Redeemer, Yesu Mkombozi. Uliona tu ile nasema hapa wamezaliwa talent. Of course wana talent kubwa. Lakini anahitajika mwalimu Steven Barker kuona namna gani atamtumia kwenye eneo lake ambayo anahisi itakuwa the best. Na ndio maana ukisema kama umpe namba 8 manake una risk. Either Simba icheze bila Alassane Kante ama icheze bila Maema.
Ndio. Okay.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Ukisema umpe namba 10 umechagua Chama atoke kwenye kile kieneo. Sababu namba 10 ni Chama kwa sasa. Sababu Ura anatokea huku, Libasse kule. Umechagua. Ukisema umchezeshe kwenye wings, umechagua kuistopisha Simba isikimbie. Sababu Loemba sio kwamba anachanganya kama Libasse na Ura. Libasse na Ura unaelewa. Akipiga baskeli yuko kule.
Ndio.
Akikanyaga cherehani yuko pale. Sio kama unaelewa vizuri?
Ndio.
Tuombe uzima next season kama atakuwepo, inawezekana tutarudi hapa kudiscuss eneo gani kalipata akiwa bora, lakini kwangu mimi nahisi kinachomwathiri ni kukosa ile position halisi ya yeye kucheza.
Halisi. Nipende kukushukuru wewe mwana JM News TV kwa kutufuatilia kutoka mwanzo mpaka mwisho na nondo ambazo zimetolewa na mwalimu Godlisten MURO. Langu jina ni Abdallah Shaban Mbegu, unaweza ukaniita Treasure in the Sky, hazina ya angani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.